20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. 21. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. 22. Lakini baba alimwambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. 23. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. 24. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Asante. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia sisi wote ni wakosefu mbele ya Mwenyezi Mungu, na sisi wote tunahitaji kukua wasafi. Bwana asifiwe. Wakati mmoja huyu kijana, nazungumzia huyu kijana mpotevu, anaona ametosha, akaambia baba yake, nipe kilicho changu nami nikajiendee zangu nikajipange. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake kwa upendo amempa kilicho chake. Kijana alipoenda akasahau kujipanga, akaenda kwa anasa. Kile alichokuwa amepewa kimeisha. Amepaki sasa kuangalia watu wakikula, watu wakitembea vizuri, yeye anahangaikia kwa street. Hapa Nairobi nilisikia wanaita chokora. Ametoka kwa babake na mali, ameponda imeisha, amerudi kuwa chokora. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana akatafuta kutumikia mtu kwa nchi ya mbali. Sijui kama wakati huo hakukuwa na majina kwa hizi nchi, lakini wanasema nchi ya mbali. Kijana anapoenda anaajiriwa kulinda nguruwe. Kwa vile hana chochote, anatamani kula lakini hakuna chakula, inabidi asaidie nguruwe kula chakula yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana alikaa chini, hakuongea na mtu na hakuuliza mtu kitu. Akaangalia nguruwe, akaangalia hii chakula, na akili yake ikarudi pamoja. Biblia inasema he came back to his senses. Alirudia, nafsi yake ilimrudia. Bwana Yesu asifiwe. Alirejelewa na nafsi yake ambayo ilikuwa imepotea. Sababu ina maana ya kwamba wakati anafuruka baba yake ampe mali aende zake ajipange, alikuwa akili yake imemchanganyikia. Lakini sasa amekumbana na mambo, akili yake imerudi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuongea na mtu na hakuuliza mtu swali, naweza fanya nini? Aliamka mwenyewe akasema, siwezi kuwa nateseka hapa na baba yangu Kule nyumbani analisha hata wafanyikazi na chakula kinabaki, na mimi hapa nakula vitu zenye hazifai. Naona ni kama huyu kijana hata alikuwa analala kwa baridi, sielewi, lakini ilimpasa arudi kwa babake yeye mwenyewe na nafsi zake. Bwana Yesu asifiwe. Na sidhani kama huyu kijana alienda kuoga kwanza, alienda vile alikuwa. Sijui kama ushawahi ona mtu mwenye ametoka kwa zizi la nguruwe na mwenye anatafutia nguruwe chakula vile huwa amekaa saa hiyo. Mimi nishaona, sababu nimekaa kwa plot ambayo kulikuwa na nguruwe na nikaona mwenye nguruwe vile alikuwa anakaa wakati sasa anashughulikia nguruwe. Lakini kijana alitoka kwa hiyo sehemu na akatembea moja kwa moja, akasema, baba yangu ninakuja, na akatubu peke yake bila kuambiwa na mtu. Mimi sasa sifai kuitwa mwanao, sababu nimekukosea na nimekosea mbingu. Narudi tu unifanye kama mfanyikazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Uniweke kiwango cha wafanyikazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuelewane kwa makini sana, sababu ukingoja nipige kelele sasa utakuwa unamaliza wakati. Naomba unipe tu masikio na usikize kwa makini. Huyu kijana anarudi, ashatubu, anatembea pole pole, anaenda huku nyumbani. Kuna babaye aliyemuaka akienda, amwambia, umetaka chukua mali ndio hiyo, enda. Lakini kwa kiti ambapo ameketi amekaa, babaye mwana mwenye amepotea huyu anawaza kwa upendo, mtoto wangu sasa ukijua alienda kuanguka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto sasa ako wapi? Na yeye mtoto huko anasema, baba yangu atanikubali kweli? Lakini wakati anapokaribia boma, baba yake hakungojea muongeleshe, alienda moja kwa moja akamkumbatia mwanawe na ile uchafu yote, na akasema ya kwamba leteni mavazi nimfishe mwana. Najua alimpa maji ya kuoga, akampa nguo na akamvalisha hata pete. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na mtu hapa. Mungu anakupenda, na hata wakati unaona uko kwa makosa, Mungu bado anakupenda na anakungojea. Bwana Yesu asifiwe. Anakungojea kwa nini? Ujirudie your senses, urudi kwa your senses, uanze kufikiria ni kwa nini, ni nani aliniweka kwa ulimwengu na aliniweka kwa nini na ni nini ninafanya, eh? Sababu Mungu kusababisha uwe hapa duniani hakusababisha ukuje ukateseke, hakusababisha ukuje ukaingie kwa dhambi, hakusababisha ukuje ukafanye vitu ambazo hazifai. Alisema na ukanipende na ufuate amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu amesema asubuhi vitabu 5 za kwanza ni za sheria, si ni kweli? Kwa hivyo Mungu alikuweka na makusudi yake. Ni mimi na wewe ambaye nafsi zetu zimechanganyikiwa, tukafikiria pasipo Mungu mimi naweza kujifanyia mambo yangu. Mungu bado hajakuacha, anakungojea ukamrudie, ukamwambia Mungu, mimi niko hapa na atakupokea na hayo maovu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haijalishi kuna wale wanaabudu miungu hapa tu duniani, hata wakati huu, acha wakati wa Biblia. Wakati unapoenda kumwinamia mtu, kumwambia wewe ndio tosha, wewe umesahau Mungu. Ambia Mungu, Mungu ni wewe, kazi hii ninayofanya ni sababu yako. Ndugu akasema, MCA akarudi akapiga makoti kwa madhabahu, anasema bila sipo Mungu singepata hiyo MCA. Huyo ndio mtu anayejua ni kwa nini anaishi. Si kwa upendo wako unapumua, sio kwa upendo wako unatembea, sio kwa upendo wako unakula. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo baba yako anakupenda na anangoja urudi, umlilie, umwambie baba, nimekosa na nimekosa na ninataka unisamehe. Nifanye chochote unachotaka kufanya ndiposa tu niwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi watu wanaogopa kumrudia Mungu sababu ya uoga. Watoto sasa wamefunga shule na kuna wale wanafanya mtihani. Kuna wale walifanya 8, kuna ile nyingine ya standard 6. Wote wanangojea matokeo itoke waende kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Utapata ya kwamba baba badala ya kukaa chini vile huyu baba ya huyu mwana mpotevu katika Luka 15:15 aliketi akangojea mtoto mara atatokea amkumbatie. Anangojea mtoto akuje, hatarajii mabaya, anatarajia tu mazuri. Kwa hivyo mtoto akikuja aseme baba, leo nimepata E, nyaunyo, mtoto anapotelea kwa msitu. Mtoto ataogopa kurudi kwa nyumba, sababu baba anasema niliharibu pesa yangu nikikupeleka shule na uniletee hapa E. Sio kupenda kwa mtoto. Karibisha mtoto, ambia mtoto licha ya hayo bado nakupenda na Mungu ako na makusudi yake, na kuna njia nyingine utapata nayo maisha yako ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hatapotea, lakini wakati unapofukuru mtoto, mtoto atapotelea nje. Mtoto pengine alitoka kwa shule, sana sana watoto wasichana, umelipa school fees. Kuna wale maisha yao imeshakuwa hivyo, na kwa shule, wakati amefunga shule, badala ya kurudi nyumbani, ameenda na sanduku yote na vitabu zote na kila kitu, ameenda kwa kijana ambaye hata ajui huyu atafanya kazi, ataanza kufanya kazi lini. Wote ni watoto na wameoana. Amewacha school fees kwa shule, amewacha wazazi, ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio challenge iko. Utafuata vile huyu baba aliketi kwa kiti akingojea mwanawe, ama utasema akikuja hapa ataniona? Bwana Yesu asifiwe. Hii ujumbe ni ngumu na naona ni kama iko na kichaa, sababu si wengi wataikubali na si wengi wanakubali. Kenya mzima watoto wamefanya mtihani. Kenya mzima watoto wako, wazazi wako, wewe kama mzazi, mtoto alikosa, mtoto amerudi, utamwambia mwanangu, karibu na hiyo makosa ulikosa, nimekusamehe? Ama utamwambia ile geti umeingilia, rudi na mgongo, hata sitaki kuona uso yako, mgongo yako, rudi na mgongo, urudi kwenye umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Inakupasa wewe kama baba ujue huyu mtoto wakati alitenda hii kitu alikuwa out of senses, na sasa saa hii amerudiwa na senses zake, nafsi zake zimerudi. When he comes back to his senses, to her senses, it is your duty as a father to welcome the child in your hands, no matter what he did or she did. And in that manner, you are going to make the life of their child to be in a good way. Because amerudi, umrekebishe tena. Because Mungu yeye alileta mwanao wa pekee wakati tulikuwa tumekosa. Na akasema, wacha nijitolee huyu mwanangu wa pekee aende akamwagike damu ikaoshe dhambi za watu wangu. Mwanawe atoke damu ikaoshe dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama mzazi, tengeneza maji, sabuni, weka pale. Mtoto mwenye ako kwa boma, endelea kumuosha. Mwenye amekutoroka, muombee mahali penye ako arudi. Amefanya makosa gani, hiyo isijalishe. Akirudi mtoto, umerudi kwa senses zako. Na hapa mimi ninakukaribisha na ninakuosha tena. Sasa umekubali, mimi ndio naweza kulea na nitakulea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akiona umeenda kiwango cha kufanya makosa, kumwacha, kuasi, sababu wakati unapofanya kinyume na matarajio ya Mungu umemwasi, kwa hivyo umemwacha. Wakati unarudi kwa senses zako, you come back to God. You tell God, God, I'm here again. Here I am. I have sinned against you and against the heavens. I come again. I repent. Take me as your son. Mungu atakupokea. Mungu atakupokea. Sababu hakuna wakati Mungu amewacha kufanya haki. Na anaambia Adam, shamba ndio hili, unaweza kula chochote, lakini usikule kitu kingine yoyote ya katikati ile, tunda la katikati usikule. Hii ingine yote unaweza kula. You can eat everything in this farm except that one tree. Don't touch. Adam ndiye alipewa amri, lakini wakati amepewa Eve, Eve amemtanganya, wamesini. Mungu alitoa amri, ukikula hiyo utakufa. Lakini wakati wamekula, Mungu bado tena anakuja anatafuta Adam. Hataki kusema nilisema kufa, wacha atokomee huko. Anauliza uko wapi? Nimesikia sauti yako nikajificha, sababu niko uchi. Nani amekwambia uko uchi? Mimi ndio baba yako. Hebu njoo hapa. Badala ya kusema kufa, sababu alisema ukitenda hii utakufa, alimwambia sasa utafanya tu kazi ngumu na ndio ukule, hautakula sabwerere vile nilikuwa nimekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hautakula sasa sabwerere. Ametoa ile hukumu ya kifo, amempa adhabu tu, just a discipline. Anamwambia wewe sasa utafanya kazi ngumu, na wewe dada itabidi sasa, kama ungelisaa kwa urahisi utapitia shida. Ndio unaona ukiwa umeoa, bibi yako akiwa mjamzito, kwa hiyo miezi 9, kama wewe ni the really husband who cares, hiyo 9 months hata wewe unaumwa. Wakati anatembea akiwa mzito hivi, hata wewe uko mzito.
Wakati anaanza kuumwa huku, wewe unaumwa na pande hii. Saa ile ako kwa ward, umempeleka, akipiga nduru huku, wewe naye uko tu hapa namna hii. Unazungukia hapa namna, sababu wewe ni mtu ambaye unajali maisha yake. Naye wakati Mungu aliweka hiyo adhabu hivyo na akatoa ile kifo, maisha yetu ikawa katika hiyo hali. Kwa hivyo Mungu hakutoa amri yenye atakuwa anatimiza vile ametoa. Alikuja akaweka neema. When you come back to your senses, God will have mercy on you. Utaumia tu ikiwa wewe hauwezi kurealize makosa yako na uanze kuendelea kufanya vitu ambazo haziko. Hapo Mungu atawachana na wewe na utatokomea. Si makosa ya Mungu, ni makosa yako. Sababu amekupa nafasi ya kujirudia na kusema Mungu niko hapa, lakini wewe mwenyewe umekataa. Mzazi akiwa ameketi anangojea mtoto wake, mtoto naye aende bila kurudi nyuma kuona kama baba anaweza nisamehe, si makosa ya mzazi, ni makosa ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yeyote ambaye ni mzazi amezaa kweli huyu ni mtoto wake, naone ni jambazi, afurahie? Halo? Kuna mmoja ambaye mtoto wake akisikia ni mmoja wa majambazi anafurahia? Unasema Mungu, simama na huyu mtoto, wacha akarudi kwa senses zake, ajitoe kwa hizo vitu zenye anafanya, arudi kwako. Mtoto utaona anatoka kwa anasema, baba, hii bunduki aidha nakupatia wewe uchome ama utupe mahali penye sitaki kuiona, sababu sitaki kuiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anachukua drugs, wewe umempa pesa aende pengine anunue nguo ya kuvaa, anaenda ananunua nguo ya shilingi 15, anachukua shilingi 250, anaenda ananunua chang'aa, ananunua bangi, ananunua sijui zingine zinaitwa cocaine. These drugs. Mtoto anapokuja nyumbani anakuja na shati ya shilingi 15 kwa paper bag na ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia unashinda huyu mtoto ni wa aina gani? Lakini wakati atakapojirudia aseme ni mimi tu ninaumia, because wewe unataka awe na maisha mazuri, yeye mwenyewe anajaribu. Hata sema mimi mwenyewe ndio najiumiza, baba yangu anataka niwe vizuri, mimi ninajiharibu, wacha narudia baba yangu. Atasema hii sigara nimewacha, hii chang'aa nimewacha, hii usharati nimewacha, mambo ya ndogondogo nimewacha, narudi kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sana kujielewa na kurudi kwa nafsi yako na kusema, Baba, nimefanya dhambi kwa muda mrefu, lakini niko hapa. Nataka tufanye kazi moja. Wewe ambaye umejiondoa na umekiri kwa Mungu ya kwamba niko na wewe Baba, Yesu ndio kimbilio langu, na Yesu ndio njia. Wewe ambaye umejua ukweli, kaa karibu na ule mwenye hajajua ukweli, mwelekeze, mfute, mwambie kwamba ni wewe tu utakubali kumrudia Mungu, sio mimi nitakubali kwa niaba yako. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali, kwa Mungu kuna upendo, kwa Mungu kuna amani, kwa Mungu kuna furaha, na mtu ataona kweli matendo ya huyu ndugu ni tofauti na yangu.
Arudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni shida tu, na hiyo shida iko kwa makanisa mengi. Wakati mtu atakuja, kuna wakati jamaa alitokea kwa ile mlango na alikuwa amelewa sana, na unajua sasa ameanguka anguka, na mimi nilikuwa napenda kukaa nyuma pale, na akakuja na nikashtukia amefika katikati hapo, na nikajua wakati huo kulikuwa na pastor mmoja, okay, na nikaona amemwangalia kwa uchungu sana. Niliinuka pale pole pole, nikaenda nikakumbatia huyu jamaa, nikamuuliza, brother, habari yako? Sema mzuri. Mimi nimekuja. Unajua sasa vile walevi wanatembea, anataka kuamkia hata washiriki. Sasa mimi ni sukuma pande hii kidogo, lakini kwa upendo nikamwambia keti hapa. Jamaa alikaa, na baada ya dakika 15 alianza kulia. Shida ni kwamba hakuwa na simu. Akaniambia vile wazazi wake wamemchukia, na si makosa ya wazazi, ni makosa yangu. Mimi nilikuwa nimeoa mke tu mzuri, nimekuwa kwa ulevi mpaka bibi yangu ametoroka, sijui sina hata sijui watoto wangu wako wapi. Na analia, anaongea kilia, anaongea kilia. Mimi hata sijui, nataka tu mniombee. Mtu kama huyo ukimpata, tafadhali wacha akuwe rafiki yako, wacha akuwe rafiki yako, sababu Mungu amekuweka hapa na makusudi ya kwamba mtu kama huyo akirejea kwa Mungu, malaika wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama malaika wamefurahia huyu mtu, wewe mwenye umefanya akaingia pale kwa hiyo sehemu, Mungu amekufurahia kiasi gani? Si uko na furaha tele na baraka zitaanza kuja zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba wakati tunapopata mtu akuje kanisani na aanze kufanya vitu ambazo zinafurahisha, mimi nitaanza kusema huyu ametokea wapi? Na sababu ya kwamba Mungu ndiye amemleta. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza na hao wenye wako karibu. Now you guys, you praise and worship team, mko hapa, mnajua kuimba, tena mnaimba vizuri sana, nafurahia. But the problem is, I want you, mtu yeyote akikuja mwimbaji, niwe simjui, uwe haumjui, wewe amekuja na ameimba vizuri, hata akiimba kukuliko, wanasemanga kama Rose Muhando, kama sijui watu wale, yani makwinji wa muziki, si ndio? Akiimba staili hiyo, ukitaka kufaidika zaidi, mweke karibu, mwambie brother, hapa utoki, tuko na wewe, ha? Utusaidie tuimbe vile wewe unaimba. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Afanye nini? Aimbe, amsaidie muimbe vile yeye anaimba, mfike kiwango ile. Lakini akikuja aimbe, akienda kukaa mkianza kunong'onezana, amekuja kujipendekeza, amekuja kufanya nini? Si mmeua roho ya huyo mtu. Sasa malaika watafurahi, si ndio? Sababu Bita ameona huyu mwimbaji anakuja kutake over uimbaji wangu. Malaika wanafurahia, si ndio? Malaika wanakasirika, na malaika kukasirika, Mungu amekasirika. Kwa hivyo chukua jukumu. Mtu yeyote anapokuja kanisani, mkaribishe, mkaribishe vizuri, msherekee. Anaweza kuwa mgeni kwako, lakini kwa Mungu si mgeni. Yeye pia aliumbwa kama wewe. Na ile kipawa ako nacho, kile wewe ulipewa, vile wewe ulipewa, Hata yeye alikuwa hivyo. Amekuja tu msaidiane. Mimi nitafurahia sana, na ndio unaona ninakaa chini mara kwa mara nyingi nikitaka kila mmoja afanye kazi ya Mungu. Sababu ya nini? Sitaki niwe peke yangu. Mimi ndio nilisimamishwa hapa, lakini sitaki niwe peke yangu. Nataka tuwe na 10 pastors in the house. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Wakati shughuli inapatikana, huyu ataenda huku atumike, huyu ataenda huku atumike, huyu ataenda huku atumike. You need youths in the church. Kukuwa na youths kanisani ni juu ya youth leader kushughulikia hao youth. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana keyboard, mcheza keyboard huyu anahitaji mtu wa kufanya naye kazi kumsaidia, lakini akikosa, akienda mahali likizo, kinanda itabaki peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Now, upendo gani mwenye wewe utakuwa nayo ya kufanya mtu akukaribie? Wewe unaona mwenzako ni mchafu. You see, this is a wickedness style of behavior. Sababu you cannot be a Christian na unaona mtu akikuja anakuja ku take over whatever you had. That's why kwa hiyo sehemu yenye niko tu, huyu kijana anaporudi kwa boma, ndugu yake tena afurahi. Si ni kweli? Ndugu yake tena amejam. Baba, huyu jamaa alienda, umemkaribisha tena. So hiyo ni kuonyesha astahili kuambia nilikuwa nataka huyu jamaa kufia huko. Ile tu swala amekuuliza inaonyesha alikuwa amefurahi sana huyu akitoka amemwachia kila kitu. Kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake akamwambia, wewe niko nawe hapa. Wewe niko nawe hapa. Lakini huyu alikuwa amepotea na amepatikana. Alikuwa amekufa na amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamfurahia. Si ya kwamba amechukua chako, wewe chako kiko, lakini yeye ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo let us love one another. Mtu akiwa amerudi kwa fahamu zake, ni wewe ufanye bidii hizo fahamu zisipotee tena. Lakini wakati unapoacha nafasi zake, nafsi zake zinapotea tena, unakuwa umeharibu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyu ndugu ako hapa, huyu dada ako hapa. Umesikia mwalimu huyo same teacher amesema kuna kila department na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo department ikipata wasaidizi, si lazima tuwakaribishe. I don't want to see a place whereby mtu anakuja na anaweza kufanya huduma hii, na wewe unaingia na kinyongo, tumbo inaanza kuuma, mpaka unaanza kwenda kwa choo na hakuna kitu unaenda kufanya huko. Ukwenda tu kukaa huko kuanza kulilia huko na kujipanguza machozi na kurudi kanisani kukaa. Na unasema Mungu awasaidie. Hata kusaidia because you are missing a target. Mungu anataka ukaribishe huyu kwake. Amemleta umkaribishe. Wewe naye unamfukuza, unataka aende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wacha tukapendane, tukawe kwa umoja, tukawe kwa ushirika mmoja na tufanye kazi kwa pamoja. Hatutaona hukumu. Hatutaona hukumu. Mama kanisa akisema wamama wako wapi? Wanakaa pamoja, wanaongea, wanapiga story, wanafanya nini, wanafanya mambo yao. Wazee wanakaa pamoja. Niko na nawaambia niko na mswada huu tunaweza ongelea, tufanye hii na hii na hii. Na wanapendana. Youth the same. I don't see any problem anywhere.
Because mnapendana. That's why Karana amesema anaona mwaka ujao ukiwa na mabadiliko kuu. Eh? We want to eat the fruits of our sweat here. Si ni kweli? Sababu Mungu alisema lazima tutoe jasho. Si nimesema hivyo? Kama unanifuatilia, nimesema Mungu alisema tutatoa jasho ndio tuku. So hapa ni jasho letu kwa pamoja, tusaidiane, tufanye kazi kwa pamoja, tujenge huduma pamoja, ili kanisa lisimame kwa pamoja. Na Mungu atakuwa baraka kwetu. So, what I want to say, should I say this church as from now? Maybe I will have to take it as a logo. Just peace, love, and unity. Hizo vitu tatu, yeah? Zitafanya mfanye mambo makuu hapa. Sifanye mambo makuu hapa. Peace, love and unity. Na hata kuna kitambaa ilikuwa hapa, sijui kama sasa mlichoma, sababu nilisema muweke hapa karibu. Oh, mliweka pale sasa. Inasema aje? Sisi hapa sasa, sisi hapa. Yeah? To love, lift, forgive and heal. Bwana Yesu asifiwe. Yeah? So, uliza jirani yako, unanipenda? Eh? Aya, hello, unanipenda kweli? Niko hapa lakini unanipenda? Eh? Eh? Aya, amekusemaje? Amesemaje? Anakupenda? Aya, muulize swali hili lingine. Halo, jirani. Ukipata nimeanguka, utaniinua ama utawacha niendelee kulala kwa matope? Halo? Umeuliza yeye? Nimesema tunasema sana. Mimi, you see? Utaniinua ama utaniwacha niendelee kulala kwa matope? Amesema aje? Atakuinua. Thank you. Aya. Biblia inasema Matthew 6:12. Forgive me as I forgive those who do what? Eh? My trespassers. Eh? Uliza jirani yako, nikikukosea utanisamehe? Hello? Nikikukosea utanisamehe? Eh? Amesema aje? Awajibu vizuri hapo. Hapo ni kizungumkuti. Anakuambia itategemea na makosa. Ambia yeye, ukinisamehe sababu ya kukata mkono, sasa hiyo ndio msamaha ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Because ona, you see, Mungu, God is very funny. Ona, Abel na Cain ni brothers. Na these guys, kila mmoja anaenda anatoa zaka zake kwa Mungu. Na Kain anaona Abel naye sasa ameni overtake aje. Anamchukia just for nothing. Eh? And then akishamchukia hivyo anamdanganya, ah, you are my brother. Come. Come. So akifika mahali naona hapa tuko wawili, eh. Anamtega chini, ameshika shingo. Jamaa anaanza kutoa damu kama kuku yenye imechinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Abel anakufa. Mungu anauliza Kain, mbona uko na wasiwasi? Wapi ndugu yako? I'm not my brother's keeper. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia sasa wewe utakuwa na adhabu hii na hii na hii. Akampa kipigo sana.
Kaini tena anarudi anaanza kulilia Mungu. Sema, ai Mungu, hapa naye sasa ni kama umetaka tu hawa jamaa wanimalize. Mungu anamwambia tena, you see, ni mimi nimekuongelesha, sitaki mtu mwingine akukuse. Eh? Na sitaki kusikia mtu amekuua. Bwana Yesu asifiwe. Hapa amefanya nini? Amemsamehe tena. Ameua lakini amemsamehe. Lakini yale ambayo alikuwa afanye akiwa hajaua hata haitakuwa hiyo. Sasa anaenda kufanya nini? Juu anatoka kwa nchi yenye alikuwa, anaenda kwa nchi inaitwa Nodi. Si ni kweli? Huko sasa ndiye anaanza kuanza maisha ya. Lakini mtu asimkuze. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atafurahia sana ikiwa wewe umenikosea makosa kubwa sana. Wacha hii ya matusi ati mimi ukiniambia wewe ni mbwa, mimi najua hata wewe ni mbwa sababu siwewe ni binadamu kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ah, no. Ah. Hello, Masi. Wewe ni mbuzi na mimi ni nini? Eh? Sababu mimi ni mwanadamu kama wewe, mimi ni nini? Si ni mbuzi. Ingawa sasa mimi ni mbuzi ya kiume, wewe ni mbuzi ya kike. Bwana Yesu asifiwe. Eh? So it doesn't matter. It doesn't matter. Eh? It just takes a time. Eh? Unasema hiyo ilikuwa by the way. Lakini mtu amekugonga proper mpaka umeenda hospitali na ukirudi unamwambia bwana, brother, nilikusamehe. Unajua unamwacha na shida kubwa sana. Sawa, anashida huyu jamaa. Eh? Hii mambo yote nilimfanyia, amenisamehe. Sasa mzigo ni kwa nani? Halo? Tuseme sana hapa, mzigo ni kwa nani? Eh? Ni kwa mwenye alikukatakata, si ndio? Anaona hii alama, anasema huyu jamaa mimi ndio nilikata. Ai, lakini ningeua bwana. Sasa hapa. So Mungu anataka umrejelee. Mungu anataka umwambie niko hapa. Mambo mengi sitaki, nataka niwe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. So what we can do wakati tunapomalizia, sababu naona muda ingawa speed time, lakini sasa tutaenda pamoja tu. Wakati mwingine inabidi uwe mtu wa kusamehe. For example, mimi kuna wakati, na this is a real story. Unajua mimi sipendi kupeana ushuhuda ya imagination. Nilikuwa kwa nyumba na nikaona wale wasata ni vijana wameingia. Na mimi nikaona wageni wa kawaida, nikawakaribisha wakaketi. Wengine wakaketi kwa kiti. Nikaona bado kuna wengine nje. Basi wale walikuwa kwa kiti, kumbe kuna mmoja anafungua ufa, mwingine amechukua speakers, mwingine amechukua kuka, hii meko. Basi kila mtu ameshika yake kwa mkono. Wawili, mmoja ameweka kisu huku na mwingine huku, na mwenye anaoperate kwa mfuko anaoperate. Wakati walimaliza kuchukua vitu zote, nikamwambia ni sawa, lakini mnaweza nirudishia tu kitambulisho, maybe na sim card na hizi vitu zingine muende nazo. Kaniambia wewe utazoee. Wakaenda. Bahati nzuri mmoja wao alikuwa anajulikana. Akasema mzee, By that time sikuwa niko pastor, lakini wamezoea tu pastor. Hao watu wenye wamekuibia hawa, mmoja wao tutamjua, hata mama yake anakaa pale. Sema, wacha tuende tuite mama yake akuje atafute mtoto wake. Ndio Kaita the next time mama yake akakuja, anasema pole mzee, sisi ni wasasi, sijui nini pala pala pala, wacha tuelewane, nitakulipa. Nikamwambia mama, wewe utatoa pesa ya kunilipa ama vitu za kunilipa? Mtoto ashachukua ameenda nazo. Wewe ile kitu utafanya, tafuta mtoto. Na nikamwambia ukimpata akuje aniletee simu card zangu na kitambulisho na nimuombee apatilike, sababu mimi sitamdhuru, lakini kuna ule mwenye atamdhuru baadaye. Mama yake akaenda akaniletea tena ukora, simuoni. Kumbe amemuona na amemwambia songa mbele, utashikwa. Mimi ile kitu nilifanya, nilienda Mtangani kuchukua inaitwa nini hii fomu ya kuchukua kitambulisho hii, obstruct, na nikawachana nao. Kwa bahati mbaya ama mzuri, nikiamua sasa kuhama pale mahali nimeenda kuhamia, unapita kwa mlango ya mama yake ndio unaingia kwa nyumba yenye ninakaa. Mama yake tena akaniona akashtuka, lakini tukaendelea tu kukaa na nikaendelea tu kuwa rafiki yake, namsalamia tu, tukaongea. Siku moja mtoto akasahau, akakuja. Watoto akaniambia, baba ndio ule, ndio ule. Kaambia huyo nilikusamea, acha naye aende aone mama yake. Mama yake alikuwa ananiangalia hivi na mshangao sana. Mpaka sasa yeye ndiye alifeel guilt akahama. Na baadaye akarudi kuniambia, ombea mtoto wangu anataka kupigwa risasi. Kaambia nitamuombea. Saa hii alipeleka mtoto nyumbani na ako na amani, ako salama. Bwana Yesu asifiwe. Kurudi kwa Mungu na kuacha wivu, sababu mtu akirudi kwa Mungu usimchukie, mfurahie. Mtu anakuja hapa anataka aokoke vile wewe umeokoka, unaanza kumhangaisha, anatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hujaleta amani na hujafurahisha Mungu. Maybe nikimalizia nitakwambia umuhimu ya kurudia Mungu na kama umerepent. Kama kuna msomi mwingine, msomi wangu ameenda asome Isaya 1:18-19. Isaya 18:19. Isaya 1:18-19. Kuna mwenye anaweza soma?
Isaya 18, Isaya 1:18, Isaya ya kwanza 1 hadi 1 kuanzia mstari wa 18.
Yeah.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Asante sana. Tumesikia anasema dhambi zako zinaweza kuwa nini?
Ijapokuwa dhambi zenu zimekuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Nyekundu sana. Yaani si lazima ziwe nyekundu. Unajua kuna dhambi nyekundu. Dhambi zako ni nyingi sana, lakini ukimrejelea ako na maji ingine safi sana, akikumwagia tu hivi zimetoka zote, na utabaki ni wewe mwana wa Mungu. Mpaka wenye walikuwa nakujua kama mwanadamu wanauliza ni yeye kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Pengine si huyu. Kitabu cha mwisho na tufungie hapo ni cha Philippians 4:8. Mwenye amepata anaweza soma.
Finally, brothers, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things.
Kiswahili.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wote, ikiwapo sifa mzuri, yote
Yatafakari.
farikini nao.
Barikini. Inasema hivyo.
Yatafakarini nayo.
Yafakarini nao yayo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo yote Mungu anataka uwe mkamilifu, uwe msafi, na utakuwa tu msafi sio kwa kumtoroka, kwa kumkaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumkaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yoyote ambaye anahisi ya kwamba amefanya makosa yenye Mungu hawezi kumsamehe, ako na nafasi ya kurudi kwa Mungu na Mungu atamsamehe tena. Bora umekubali Mungu kama babako. Kama vile unaweza kubali tu kurudi kwa babako, utakubali kurudi kwa Mungu na atakutengeneza tena upya. Bwana Yesu asifiwe. Anapokutengeneza upya, naomba usirudi tena kwa matope, sababu yale uliona kwa lishe ya nguruwe yasikupate tena. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wacha Mungu wa neema na akawe nanyi na akawarehemu na akawalinde na akawahifadhi milele na milele, sababu yeye ndio mtangulizi wetu na ndio mwenye mamlaka. Yesu wa amani akamlinde akambariki. Katika hayo machache, wacha nikaite Bishop akuje